Kote nimetafuta, yelelelelelelelele, hakuna. Sema tena nimetembea, alelelelele, kote nimezunguka, yelelelelelele, nimetafuta, yelelelelelele, aha. Hakuna kama Jehova, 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 hakuna kama Jehova. Hey. Hakuna, hakuna, yeah. Hakuna kama Jehova. Hakuna, hakuna. Yesu hakuna. Robo shaka. Hakuna. Sema hakuna kama Jehova. Hakuna. Hey, Yesu hakuna. Tena hakuna. Baba shaka ya nobo sayata. Hey, hey, hakuna. Nimetembea. Hey, hey, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna. Sema tena nimetembea. Hey, hey, nimezunguka kote kote, nimetafuta, oh, hakuna hata kuwepo. Mpe tena Yesu makofi mazuri ya shukrani. Haleluya. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanao mwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanao mwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanao mwimbia Muumba. Nasi twaungana na wenye uhai wanne wanao mwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanao Muumba. Sema mbinguni kuna wenye uhai wote wanao kuimbia Muumba. Nasi twaungana na wenye, twaungana wenye uhai wanao Muumba. Bwana wakisema wastahili wewe, Baba wakisema wastahili wewe, Bwana wakisema wastahili wewe, ndio kupokea, nasi Bwana Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, unastahili heshima na utukufu na uweza, maana peke yako ni Mungu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Mungu unayesamehe uovu, unayeachilia dhambi, unayewainua wanyonge kutoka jaani, ukawaketisha na wakuu katika viti vya enzi. Mungu wa namna hii, utunzaye maagano, unayeliangalia neno lako ukalitimiza. Mungu wa ajabu, tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunasema asante Mungu wetu kwa kuwa umetulinda usiku huu na umetuamsha wenye nguvu na afya. Ni huruma zako tu kwamba hatuangamii. Umetupigania na mkono wako ulio hodari umekuwa pamoja nasi. Baba, tunajiachilia katika mikono yako yenye rehema asubuhi hii ya leo Mfalme, na katika alfajiri hii tunajiachilia katika mikono yako yenye huruma na neema, na tukaishi katika neema hiyo, e Bwana. Baba, asubuhi ya leo tunaungama, yamkini tumekutenda dhambi, uturehemu. Na ndiposa tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, kila hekima ya kuzimu na maarifa ya kipepo, hekima yote ya kipepo na mamlaka za giza tunazivunja kwa damu ya Yesu. Roho za kichawi na kiganga, maroho yote ya balaa na mikosi na kisirani, mandoto mabaya ambayo watoto wako wameota usiku huu, kila aina ya manuizo na maapizo, mahali ambako nafsi za watoto wako zimeapizwa usiku huu wa leo, tunavunja yale maapizo na hayo maagano ya kipepo na hiyo hekima ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Tunabatilisha maneno mabaya mahali ambako nafsi za watoto wako zimeapizwa usiku huu wa leo. Tunavunja hizo roho za kuzimu kwa damu ya Yesu. Mungu wa majeshi, ninawafunika watoto wako na hiyo damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe. Warudishie watoto wako uzima na afya, hata wale ambao ni wagonjwa. Uwapiganie wenye makesi mahakamani, wenye madeni benki. Mungu wa rehema, ukatulize maisha ya watoto wako. E Mungu mtuliza bahari, uliyenyamazisha mawimbi yakanyamaza, utulize mawimbi na mahangaiko na msukosuko wa maisha ya watoto wako. Usikie kila dua na sala na maombi ambayo watoto wako wanaomba katika nyumba hii. Wabariki sasa na daima. Heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe peke yako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu asubuhi ya leo. Ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi nyote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Bwana asifiwe. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninawashukuru sana ndugu zetu wa Praise Team ambao wamepata neema ya kutuongoza katika ibada asubuhi ya leo. Nitumie fursa hii kuwakaribisha ninyi wote mlioko hapa, lakini mamia kwa maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi kwa njia ya television Rabi TV, lakini pia Upendo television ya online TV, lakini pia wale wanaoabudu nasi kwa njia ya redio mbalimbali. Natumia fursa hii kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana na katika ibada hii ya asubuhi hii ya leo. Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa na wiki mbili za baraka na leo tutahitimisha pale jioni kwenye ibada yetu ya Friday Prayer. Lakini nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Engineer Goodluck Mushi. Mungu akubariki sana, umefanya kazi nzuri na ya baraka sana. Na sasa leo anamaliza zamu yake jioni kwenye Friday Prayer, lakini nitangulie kusema umeubariki ulimwengu na watu wengi wamebarikiwa kwa hakika. Mungu wa neema aendelee kukutunza. Ninanyenyekea sasa kukuleta kwa ajili ya utume wa neno la Mungu tena asubuhi hii ya leo. Wale ambao wamebarikiwa na wanatazamia kubarikiwa wangempigia Bwana makofi mengi, na Mungu awabariki na Mungu aseme na mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naendelea kumshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake katika maisha yetu. Ameendelea kutupigania na kututetea na akatupa kibali cha mimi na wewe kuweza kuwepo tena siku ya leo. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi wa usharika huu kiongozwa na Baba Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwatumia katika madhabahu hii kuibariki dunia na kusimama katika kusudi la Mungu kila siku katika madhabahu hii. Lakini Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, kwa unyenyekevu sana namshukuru Mungu kwa ajili yako. Umetupa kibali cha kutumika pamoja nawe katika madhabahu hii, na hii ni wiki ya pili, na namshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kumaliza zamu salama. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Unapoanza ukamaliza bila dharura yoyote ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji, Mungu akutunze na neema ya Mungu endelee kuwafunika na lile kusudi la Mungu liendelee kusimama kabisa katika madhabahu hii kwa kiwango kile ambacho Mungu amekikusudia. Na Mungu akupe neema ya kutengeneza wengi zaidi yetu watakaomtumikia Mungu mahali mahali pote duniani. Kitabu kile cha Waamuzi ule mlango wa 5 na ule mstari wa 8. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 na ule mstari wa 8, Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Kitabu cha Danieli mlango wa 2 ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Kitabu cha Danieli mlango wa 2 mstari wa 12 mpaka 16. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wa wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Akaingia kwa mfalme amuombe mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka wa 3. Danieli mlango wa 6 ule mstari wa 1 mpaka wa 3. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Na tutulie tuombe.
Tunakutukuza sana Mungu, unastahili heshima zote na utukufu. Asante kwa neema hii uliyotupa ya kukutumikia. Asante kwa ajili ya watumishi wote tulio katika madhabahu hii asubuhi ya leo. Tunakushukuru mno kwa neema hii tusiyostahili, ila umetustahilisha. Ni kazi ambayo wangefanya watakatifu ambao ni malaika, lakini unatutuma sisi watoto wako Mfalme, tunanyenyekea chini ya mkono wako. Baba, asante kwa ajili ya zamu ya wiki mbili katika madhabahu hii ambayo e Bwana umenitumia kama mmoja wao katika madhabahu hii. Utukufu na heshima vyote vikurudie wewe. Nami e Bwana nikiomba pia kwa ajili ya yule ambaye umeweka moyoni mwa mtumishi wako na watumishi wako wa madhabahu hii umewafunulia aweze kuendelea katika zamu inayofuata. Tunamfunika kwa damu ya Yesu, na hilo shauri lako liendelee kusimama, na Roho mwema aendelee kumfunulia kile kipasacho kanisa kusikia kwa wakati wa zamu inayofuata. Na upende kusema nasi saa hii, e Mfalme, tunapoenda kulisikia neno lako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Tumeendelea kuangalia juu ya vita langoni, mwanzo wa miezi, wazo letu likiwa endelea mbele, usikubali kupunguziwa mwendo. Wafalme wa Pili mlango wa 4 ule mstari wa 24. Na tumeendelea kuangalia mambo kadhaa katika somo hili na jinsi ambavyo Mungu ameendelea kutufundisha, na mpaka sasa tuko kwenye kipengele cha kuangalia ajenda muhimu za maombi za kuomba ili uweze kushinda vita langoni, lakini pia ili uweze kuona ile ahadi Mungu aliyokuahidi ikitimia katika maisha yako. Na tuko ajenda ya 5 ambayo tumeianza jana jioni. Omba Mungu akupe kibali katika maisha yako. Omba Mungu akupe kibali katika maisha yako. Na Mungu ametupa hii neema ya kuangalia katika ajenda hii na kuona jinsi ambavyo Mungu anahitaji tuombe kibali kwake. Na tunajua wakati tunamalizia maombi ya siku 40 alitufundisha pia juu ya kibali, lakini ametuletea pia tena hii ajenda tuiombee katika mwanzo huu wa mwaka na katika lango hili la mwaka 2022. Na jana tumezungumza juu ya kibali cha Nehemia. Kwa hiyo kama hukuweza kuwepo jana au hukufuatilia, unaweza ukafuatilia kwenye library yetu ya YouTube ili angalau upate kile ambacho Mungu alisema nasi. Asubuhi ya leo kwa uchache tutaangazia juu ya kibali cha Danieli. Tutaangazia juu ya kibali cha Danieli. Na katika habari ya kibali cha Danieli, nataka uandike mambo machache yafuatayo. Kwa habari ya kibali cha Danieli, jambo la kwanza, Mungu alimpa Danieli kibali, naye akapata kibali kwa wafalme kila aliposimama mbele yao. Mungu alimpa Danieli kibali, naye akapata kibali kwa wafalme na kwa watu kila aliposimama. Nakumbuka tulikotoka tulisema kibali halisi kinatoka kwa Bwana. Na Mungu akikupa kibali alafu ndipo ukapata kibali, hicho kibali kitadumu zaidi katika maisha yako na kitakuwa na impact kubwa au kitagusa watu wengi zaidi, kwa sababu hicho kibali umekipata toka kwa Bwana. Na tulikuambia pia jambo hili, tusiache kukukumbusha. Mungu akikupa kibali, kila kibali kina kazi. Hawezi akakupa kibali cha bure. Mungu anakupa kibali akiwa na makusudi maalum na akiwa amekusudia ufanye jambo fulani kwa ajili ya ufalme wake. Lakini pia hayupo anayeweza kuondoa kibali cha Bwana alichokupa kwenye maisha yako. Hayupo. Tunarudia tena, hayupo. Hata kama Mtu akipambana nacho kiasi gani, hata wafalme, hata watu gani wakipambana na hicho kibali chako hawawezi, kwa sababu uliyepewa umepewa, uliyebarikiwa umebarikiwa. Hilo ni jambo lazima ulijue. Kama ni Bwana amekupa, usiogope, atakupigania maadamu kinatoka kwa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza kwa habari ya kibali cha Danieli. Jambo la pili, kibali cha Danieli kilikuwa kimebeba mambo yafuatayo. Kibali cha Danieli kilikuwa kimebeba mambo yafuatayo. Kibali cha Danieli kilikuwa kimebeba mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kibali cha Danieli kilikuwa kimebeba kumtambulisha Mungu aliye hai na nguvu zake, kumtambulisha Mungu aliye hai na nguvu zake katikati ya watu. Kibali cha Danieli kilikuwa kimebeba kumtambulisha Mungu aliye hai na nguvu zake katikati ya watu na katikati ya wafalme wa Babeli. Na ukiangalia kile kitabu cha Danieli, tunaweka mfano mmoja tu. Kitabu cha Danieli mlango wa 6 ule mstari wa 25 na ule mstari wa 26. Danieli mlango wa 6 mstari wa 25 na 26, naomba tusome wote kwa pamoja pale. 1, 2, 3. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu wamtetemekee na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Wapendwa, haleluya. Hapa ni mfalme Dario amemtambua Mungu wa Danieli. Danieli kibali alichonacho kimemtambulisha Mungu wake katikati ya mtu ambaye alikuwa analeta ubishi wa kumwamini Mungu wa Danieli. Lakini Mungu alitumia kibali cha Danieli kujitambulisha. Na hapa ni baada ya Danieli kutupwa kwenye tundu la simba na baadaye akatoka salama. Na akamwambia mfalme, Bwana ameyafunga makano ya simba, wale simba hawajanidhuru wala hawajaniharibu katika hata mfupa wangu. Na mfalme ndipo akatangaza, watu wote katika ufalme wangu wamtetemekee na kumwogopa Mungu wa Danieli. Ni maombi yetu asubuhi ya leo. Mahali popote ambapo Mungu amekupa kibali na hawamjui Mungu uliye naye, Mungu ajitambulishe kwao waziwazi na wajue ya kwamba unaye Mungu aliye hai. Kwa sababu hii ni baada ya kukufanyia fitna na kukutupa kwenye tundu la simba, lakini ukawa salama. Na katikati ya hapo ambapo adui zako wamekutafutia uharibifu, utoke salama na wamjue Mungu wako. Hayo ni maombi yetu asubuhi ya leo kwenye madhabahu hii. Wewe uliyeko hapa na uliyeko mahali popote, hatujui ni kitu gani kimetokea kwa sababu ya kibali ulicho nacho, lakini tunakutamkia kibali cha Danieli juu yako, ambacho kwa hicho kibali cha Danieli Mungu wako akajitambulishe na wamtambue ya kwamba unamwabudu Mungu aliye hai. Ungempa Yesu makofi mengi kanisa, haleluya. Lakini jambo la pili lililopo katika kibali cha Danieli ni kutafsiri ndoto na kuleta suluhisho la mambo magumu. Ni kutafsiri ndoto na kuleta suluhisho la mambo magumu. Tumeona katika kile kitabu cha Danieli mlango wa pili tulichosoma ni habari ya Nebukadreza. Hapa aliota ndoto na akataka apewe vyote, apewe ndoto lakini pia apewe na tafsiri yake.
Wale wachawi na wenye akili wote wa Misri, wa kule Babeli wakashindwa, na akaamua kuwaua wenye hekima na wenye akili na wale wote ambao walikuwa wanasimama mbele yake kutafsiri. Na wakaanza kumtafuta na Danieli na wenzake ili wawaue. Lakini Danieli akaenda mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, nipe muda. Hebu sema nipe muda. Akamwambia mfalme, nipe muda nami nitakupa tafsiri ya hiyo ndoto uliyoota. Biblia inasema akaenda akawakusanya wenzake, wakaingia kwenye maombi kuutafuta uso wa Bwana. Na walipoutafuta uso wa Bwana usiku, Mungu akamfunulia ndoto, akamfunulia na maana yake. Akaja mbele ya mfalme akamwelezea maana, akamwelezea ndoto na maana ya ile ndoto. Kitu gani hapa nataka uone? Mfalme alikuwa na hasira kabisa, na tayari alishatoa amri kwamba wenye akili na wenye hekima wauawe. Na mfalme akishatoa amri, kukuona tena wewe ambaye amesema uuawe, akuone umeingia tena kwake bila kibali cha Bwana, hawezi kukupokea. Kwa hiyo Daniel alipoingia kwa mfalme, pamoja na kwamba alikuwa na ghadhabu, pamoja na kwamba alishatoa amri wauawe, lakini maadamu kaingia Daniel, ana kibali cha Bwana, na Mungu alikuwa amempa kibali alete suluhisho la mambo magumu. Na wakati anamwambia mfalme, tupe muda, kumbuka kuna presha ya watu kufa. Kumbuka mfalme ameshasema wauawe. Pamoja na ile presha yote, ana utulivu wa kumwambia mfalme tupe muda, na ana ujasiri wa kumwambia mfalme tupe muda, na ana ujasiri na Mungu wake kwamba akipewa muda, akienda kuomba, Mungu atamfunulia. Kuna wakati katika maisha yako usiwe na haraka kuamua. Kuna wakati kwenye maisha yako usiwe na haraka kujibu. Kuna wakati unahitaji kusema nipe muda, nipe muda kwanza, ili upate nafasi ya kuomba kama Danieli alipopata nafasi ya kuomba na wenzake, na Mungu akampa tafsiri. Mungu akuwekee utulivu kwa jina la Yesu. Na mambo magumu mahali popote, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye familia, Mungu akupe kibali cha Danieli uweze kutatua na kuleta masuluhisho ya mambo magumu katika jina la Yesu. Jambo la tatu lililopo katika kibali cha Danieli ni upako wa kubakia au nguvu ya kubakia. Katika kibali cha Danieli kuna nguvu ya kubakia. Hebu sema nguvu ya kubakia. Kitabu cha Danieli mlango wa kwanza ule mstari wa 21. Kitabu cha Danieli mlango wa kwanza mstari wa 21, nataka tusome wote pale, 1 2 3. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Tena Danieli akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Wafalme waliopita katika Babeli wakati Danieli yupo, kila mfalme akitajwa Danieli yupo katika system. Ukianzia kwa Nebukadreza, Danieli yupo. Ukienda kwa Belshaza, Danieli yupo. Ukija kwa Dario, Danieli yupo. Na hayuko kwenye nafasi ndogo, yuko kwenye nafasi kubwa. Lakini sio hivyo tu, kwa Dario mfalme aliazimu kumweka juu ya ufalme. Aliazimu ndani yake kumweka juu ya ufalme na akadumu. Hebu sema akadumu. Hebu sema akadumu. Nasi tunakutangazia kwa neno la Bwana, utabakia kwa jina la Yesu Kristo. Utadumu, lazima utadumu. Kama kuna kitu Mungu amekupa, kuna nafasi Mungu amekupa, kuna mahali Mungu amekuweka, wako wanaoshindana utoke, lakini una upako na una nguvu ya kubakia. Hawawezi wakapambana na nguvu yako ya kubakia iliyoko kwenye kibali cha Danieli unachoenda kupewa kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi wanaosema amen hapa?
Hebu tupungiane, hebu sema nitabaki. Kama kuna mtu anakusubiri uondoke, tunampa pole, bado upo sana. Hebu tutakiane amani. Kama kuna mahali wameenda hata wakaloga ili ufe, bado upo sana. Bado upo sana. Watakuona asubuhi, watakuona mchana, watakuona jioni. Na wakisubiri wakuone ukiwa unalia, watakutana na wewe unacheka. Bado upo, hujatuelewa kwenye madhabahu hii. Tunakuambia bado upo. Kwenye hiyo kazi bado upo. Kwenye hiyo ofisi bado upo sana. Kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kama wanafikiri ya kwamba umeshaondoka, iko nguvu ya kubakia iko juu yako. Wako wapi washindi wanaosema nitabaki, hakuna atakayenitoa? Walishindana na Danieli, walileta shambulio kwenye kibali cha Danieli, wakapambana naye, wakaweka kwenye tundu la simba, akatoka salama. Na akatoka upande wa pili, yule Dario akawaua mpaka mawaziri wote, wale watu wote 120, sijui baada 120 au 119 ukimtoa Danieli, inawezekana akawaua wote, wakaweka kwenye tundu la simba, akabaki Danieli. Wale maadui wote walikufa, Danieli akabaki. Pokea hiyo neema ya Bwana. Washindi sema amen. Danieli yeye alibaki. Aliyepelekwa kwenye tundu la simba alibaki, lakini waliompeleka kwenye tundu la simba hawakubakia, wote waliondoka. Nami nakutangazia kwa neno la Bwana katika madhabahu hii, wanaopambana na wewe wataondoka, lakini wewe utabaki. Wanaoshindana na maisha yako wao watakuacha, ya. Wao watakuacha wewe wao watakuacha wewe utabaki. Nataka nikwambie, sijui wataondokaje, sijui wataondolewaje, lakini ninachojua Mungu tunayemtumikia, wanaoshindana na wewe wao wataondoka, wewe utabaki. My, my, my. Kanisa, haleluya! Utabaki. Kama wanashindana na wewe uondoke kwenye hiyo ofisi, wao ndio wataondoka. Kama wamekufanyia fitna, wameandika na barua. Angalia Bwana, Danieli aliletewa maodita, wakaja kuoditi kazi zake, akakuta peupe, hakuna shida. Wakamjaribu kwa Mungu wake, wakasema hapana, huyu kwa Mungu wake ndio tutampata. Wakajaribu kwa Mungu wake, oh, wakasema huyu anasali, tuzuie wasiombe. Akafungua madirisha sasa, akaomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni, ili wapate kujua haogopi mtu yoyote kwa habari ya Mungu wake, na ana uhakika na Mungu wake. Akatupa kwenye tundu la simba, akawa amewashika sharubu namna hii, anaendelea kuwakaa nao kule ndani. Simba wameona Danieli ameingia, na simba wa kabila la Yuda kule ndani. Kwa hiyo akafunga makano ya simba, Danieli akatoka salama. Unisikilize, watakutupa kwenye tundu la simba, utatoka salama, lakini wao wakitupwa hawatafika hata chini, na mifupa yao imeshaharibiwa, kila kitu kimeshaharibiwa. Adui yako anajua una nguvu kuliko wao. Kwa nini anajua? Anatengeneza bomu ambalo akiingia yeye haliwezi, ila anakutengenezea bomu kubwa kuliko yeye, kwa sababu anajua wewe ni mkubwa kuliko yeye. Nasi tunakutangazia ya kwamba kwenye madhabahu hii ipo nguvu ya kubakia, utadumu mpaka Koreshi. Pokea hiyo neema ya Bwana. Wako wapi washindi wanaopokea hapa? Pigia Bwana makofi mengi mengi. Oh, watashindana na maisha yako, watashindana na kwenye ofisi yako, watapambana nawe kwenye hiyo kampuni, watapambana nawe kwenye hiyo biashara, wataondoka wao, watakuacha. Nani anayeamini pamoja nasi? Mchungaji, tusaidie kuambia hao watu waelewe kwamba wataondoka wengine, ila sio wewe. Maadamu mikono yako ni safi, maadamu mikono yako ni misafi na unakaa katika shauri la Bwana, na wewe unamtafuta Mungu, huna ila ndani yako, unatafuta cha Mungu kisimame. Nataka tukuhakikishie, Danieli alikuwa mwaminifu kwa Bwana na Bwana akamtetea. Utabakia, utabakia, utabakia. Akija Nebukadreza upo, akija Belshaza upo, akija Dario upo.
Mpaka wafalme, mchungaji, mpaka wafalme wanakuja wanapita, Daniel yupo. Pokea hiyo neema ya Bwana. Wako wapi wanaopokea? Wakurugenzi wako watabadilishwa, lakini wewe bado utabaki. Wakurugenzi wataondoka, mameneja wataondoka, lakini wewe bado utabaki. Watajiuliza inakuwaje? Waambie nina upako wa kubakia, siondokagi ovyo mahali mpaka Mungu aniambie nao go. Pokea hiyo neema ya Bwana. Pigia Bwana makofi. Wanashindana na wewe utoke kwenye hiyo ndoa, wataondoka wao, bado upo. Na komaa nao, komaa nao, yani komaa naye. Watashindana sawa, lakini wao wataondoka, watakuacha. Kwa nini? Kibali cha Daniel kiwe juu yako. Pokea kibali cha Daniel mahali ulipo. Haijalishi uko wapi. Sijui Mungu anazungumza na nani. Kuna mtu ambaye anaona kabisa ni kama anaondoka, uende wapi? Na kuna mtu tunamtangazia, inawezekana amelala kitandani sahihi, ni anaumwa, unaenda wapi? Na nikakwambia unaondoka, utabaki, bado upo sana. Pokea uponyaji mahali ulipo, bado upo sana. Haufi kirahisi namna hiyo. Yupo Mungu aliye hai. Hujatimiza shauri la Bwana. Pokea upako wa kubakia, pokea nguvu ya kubaki, nguvu ya kubaki. Kwenye biashara utabaki, kwenye utumishi utabaki, kwenye upako utabaki, kwenye waimbaji waliojaa neema ya Bwana utabakia kwa jina la Yesu. Utabakia kwa watu ambao wamejitunza nafsi zao, utabakia. Utabaki kwa watu ambao ni creative, utabaki. Watu wanaoleta mawazo mapya na kuichallenge dunia, utabaki kwa jina la Yesu. Wanaopokea sema amen. Wanashindana na wewe, wataondoka wao. Mwangalie jirani yako, mpungie, mwambie wataondoka wao. Mwambie tena wataondoka wao. Hebu inua mikono yako juu kabisa, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba kibali cha Danieli, kibali cha Danieli katika maisha yangu, kilichobeba kukutambulisha Mungu wangu uliye hai, kwamba wewe ndiye unayestahili kuabudiwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, kibali cha Danieli juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, kilichobeba kuleta masuluhisho ya mambo magumu, kibali cha Danieli kilicho na nguvu ya kubakia na upako wa kubakia kuanzia Nebukadneza mpaka Koreshi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kibali cha Danieli, kibali cha Danieli, kibali cha Danieli. Anza kutamka kwa imani, omba hicho kibali cha Danieli, omba hicho kibali cha Danieli. Oh, katika jina la Yesu. Bwana wa Bwana, sante kwa neno lako. Nasi tuko kwenye madhabahu hii tunaomba kibali hicho, kibali cha Danieli, kibali kilichokuwa juu ya Danieli ambacho Bwana, ilipita upepo, zilipita shida, zilipita dhoruba, lakini Danieli hakuondoka. Waliomletea dhoruba ndio walioondoka. Cha kushangaza, mpaka wafalme walimaliza muda wao, lakini Danieli akabaki, kama vile yeye ndiye mwenye system, kama vile yeye ni mwenyeji wa ile nchi, lakini wafalme wanaondoka, yeye anabaki, yeye anabaki. Oh, kwa jina la Yesu tunamwombea huyu mtoto wako hapa, kibali cha Danieli, kibali cha Danieli, kibali cha Danieli, kibali cha Danieli kwenye hiyo ofisi, kwenye ndoa yake, kibali cha Danieli kwenye biashara, kibali cha Danieli kwenye utumishi wake, kibali cha Danieli, kibali cha Danieli ambacho e Bwana wewe peke yako unampigania, unapigana na unashindana na wale wanaoshindana nacho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh,
Mtoto wako apate kulindwa, huyu mtoto wako apate kulindwa, huyu mtoto wako apate kulindwa. Kibali cha Danieli Bwana, kibali cha Danieli. Omba, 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 inua mikono yako juu kabisa, hata uliyeko kwa njia ya redio, omba kibali cha Danieli katika maisha yako. Muombe na mtoto wako kibali cha Danieli mahali popote atakapoenda. Tunatangaza kibali hicho, kibali cha Danieli e Bwana, kibali cha Danieli. Huyo anakutana na vita kubwa, alikuwa anahisi kama ataondoka. Mkumbushe ya kwamba anahitaji kibali cha Danieli ili aweze kubaki, ili aweze kubaki. Kibali cha Danieli kiende pamoja naye, hicho kibali, hiyo neema, hiyo neema uliyoiweka juu ya Danieli iwe juu ya mtoto wako huyu. Kibali cha Danieli, kibali cha Danieli. Wamepanga hila kama walivyompangia Danieli, e Bwana, wamezipanga hila kwa habari ya maisha yake, kwa habari ya maisha yake, wakitafuta kuharibu, wakitafuta kumuua, lakini hatakufa bali atabaki. Maana kutupwa kwenye tundu la simba ni kwenda kuuliwa, ni sawa na kuuawa. Lakini Mungu kamwepusha Danieli na mauti, na huyu mwepushe na mauti, mwepushe na mauti, mwepushe na magonjwa ya kutupiwa, ya kipepo, ya kuharibu, ya kuharibu kibali kwa ajili ya kuua, asifikie ile ndoto yake e Bwana. Wengine wameandikiwa barua za fitna Elishadai, na kuna sheria zimetungwa kama Danieli zilivyotungwa sheria kwa ajili yake tu, ili kwamba akamatwe. Inawezekana kuna sheria imetungwa kwenye hiyo kampuni ili yeye akamatwe tu, ikiwe na mlenga tu Danieli, ikiwe na mlenga tu Danieli. Kuna zuio limeandikiwa ili kumtafuta tu Danieli, kuna zuio limesemwa ili kumtafuta tu Danieli. Danieli asipatikane, huyo Danieli asipatikane, afiche na hiyo damu yako, afiche na hiyo damu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile sheria iliyotungwa na wale wa maadui zake Danieli, e Bwana, kwamba mfalme apitishe sheria na igonge muhuri ya kwamba haruhusiwi mtu kuomba, haruhusiwi mtu kuomba Mungu mwingine, lakini Bwana ukamwekea Danieli ndani yake ule ujasiri wa kukuomba kwa kufungua madirisha asubuhi, mchana na jioni. Jengee na huyu mtoto wako ule uwezo wa ndani wa kuomba kwa namna ambayo huwa uharibifu hautampata, huwa uharibifu hautampata. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana hautanyamaza. Piganie e Bwana kinyume cha huo uharibifu, kinyume cha hayo mabaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, maana utamtetea na kila mtu atasema ahimidiwe Mungu wake, ahimidiwe Mungu wake, ahimidiwe Mungu wake, ahimidiwe Mungu wake. Na ninaweka sheria katika hii ofisi, naweka sheria kwenye hii familia, naweka sheria kwenye ile eneo, hata abudiwa Mungu mwingine wala kutetemekewa, ila ni Mungu wake huyu Danieli aliyepata kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Jehova, ni asante kwa sababu mteteaji wetu hai. Hata baada ya ngozi yetu kuharibiwa hivi, hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na pasipo mwili huu, mimi nafsi yangu nitamuona Bwana, mimi nafsi yangu na wala si mwingine. Maana hatimaye, e Bwana Mungu wetu, utasimama juu ya uso wa nchi. Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, ninaomba kama mchungaji na kama kuhani, uwatetee watoto wako Mfalme, uliondoe kila teto la kuzimu, kila hila, vikao vya wazi au vya siri, mahali popote ambako adui aliwaapisa watoto wako, kila vita, kila silaha itakayoinuka juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka kinyume chetu hautafanikiwa. Huo ni urithi wa watoto wako unaotoka kwako, asema Bwana wa mabwana. Jehova, ukatutendee kwa ukarimu. Asubuhi ya leo ninamwombea kila mtu ambaye ana vita ofisini, fitina imeinuka, amepita kwenye mapito ya kuzomea, za kuzomewa na kuona mateso na shida na adha, moyo wake umejaa machozi.
Mungu ukamtetee, maana umesema katika neno lako, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, ninasimama hivi leo, ninaivunja fimbo ya udhalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maombi yangu na haja ya moyo wangu ni yale Danieli alitaka mbele ya mfalme, na Danieli huyo akasema, nipe muda, tupe muda e Bwana, tupe muda kwa habari ya karama na kipawa, tupe muda kwa habari ya huduma, tupe muda kwa habari ya biashara na miradi ambayo watoto wako wameweka katika mwaka huu. Naomba uwape watoto wako muda. Tunahitaji muda juu ya jambo hili, tunahitaji muda juu ya huyu dada, tunahitaji muda juu ya huyu baba na mama na kijana aliyeko hapa. Tunahitaji muda e Bwana Mungu wa rehema, wape watoto wako miaka, wape umri, wape muda wa kutimiza ndoto na maono, wape muda wa kukaa. Jehova, asante, maana watoto wako watabakia kwenye huo upako, watabakia kwenye hicho kibali, watabakia kwenye hiyo neema, watabakia kwenye hiyo financial status, watabakia. Utawainua tena kwa mkono wako ulio hodari. Bwana, uwabariki waingiapo na uwabariki watokapo. Jehova Mfalme, zikubali dhabihu na sadaka tunazokutolea asubuhi ya leo. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu, utupe kubakia katika neema na katika baraka zako daima. Uwabariki watoto wako waingiapo na watokapo, walinde njiani na uso wako uende pamoja nasi, nawe utatupa raha katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu na akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akupe kukaa na kudumu na kubakia, na yeye akupandishe viwango vingine. Nami nimekubariki na wewe utabarikiwa daima. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu na akupe muda kama Danieli. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana mwanangu Mwalimu Injinia Goodluck Mushi, na ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ufunuo huu wa ajabu ambao Mungu amesema na kanisa lake asubuhi hii ya leo. Wakati unaomba wazee wa kanisa waweke vyombo, na tunapojiandaa kutoa sadaka zetu, nina matangazo machache. Kwanza kabisa ninaomba kutangaza juu ya ibada ya Friday Prayer, ibada ya maombi ya siku ya Ijumaa au Ijumaa ya maombi ambayo ibada itaanza saa 12 jioni. Tafadhali karibuni na tushirikiane wote kwa pamoja. Lakini nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu kuwakaribisha pia katika mkesha, ibada maalum ya usiku wa maono, the night of vision, usiku wa maono ambao tutakuwa na ibada. Tumefanya huu ni mwaka wa pili, tukishirikiana na vyuo vikuu vyote vya Dar es Salaam, wasomi wote wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam, lakini pia kuna ambao wanasafiri kutoka mikoani. Lakini ni mkesha ambao tunakuwa na hoja maalum angalau kwa mwaka ya kujaribu kujibu maswali magumu ambayo yanakumbana na watu katika maisha yao, na kila mtu mwenye maono, na ndio maana tunaita the night of vision, usiku wa maono. Na ninakukaribisha sana wale wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Zanzibar, wote tutakuwa hapa kuanzia saa 2 usiku baada tu ya Friday prayer. Lakini watu wote wenye maono tunawakaribisha, vijana, watu wenye maono kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea, ili mradi una maono, una ndoto, una kitu ambacho umebeba nafsini mwako, tunakukaribisha katika hiyo ibada. Mungu akipenda tapata nafasi ya kutoa mada katika hiyo ibada, na baada ya ibada hiyo ndio niliyokuwa naisubiri leo, na baada ya ibada hiyo nitakwenda kwenye faragha kwa ajili ya mapumziko. Nimefanya kazi sana tangu siku 40 za mafungo, sijapumzika, na kiukweli hata ukiniangalia hivi naonekana kuchoka. Namshukuru Mungu kwamba vijana watoto wangu wananitia moyo, na mimi nakuja kama babu tu kuwatiatia moyo hapo, Lakini kiukweli nimepinda vibaya kuliko dawa ya mbu, ila ninahitaji kupumzika. Nimesimama kwenye maombi kwa muda wote kuhitimisha siku 40, lakini hizi siku za Christmas na mwaka mpya na mikesha ikiwa huu wa leo, lakini pia kusimama kwenye maombi ukiwa mchungaji ambaye unaombea watu, unakuwa na huduma kubwa ya maombi ya muda mrefu na kuiombea dunia, mataifa mbalimbali. Lakini pia wakati huu wa kusafiri, wakati wa Christmas na mwaka mpya, siku haikutulia. Kila siku ni kuomba Mungu, naomba hawa nimewaombea wamesafiri, wameenda kwenye sherehe za Christmas na mwaka mpya, kule waliko walinde, sijui wanaporudi walinde. Namshukuru Mungu amesikia maombi yangu. Hakuna mfupa uliovunjika wala hakuna unywele uliodondoka chini. Watu wamesafiri na wamerudi. Sijapokea taarifa ya msiba wa ajali mahali popote. Hivi tungemwadhimisha Bwana kwa vigelegele vya shangwe. Unajua tunajua kuomba sana. Lakini tulikuwa na corona hapa wimbi la 4, Omicron wimbi la 4, na tukaomba Mungu, Mungu badilisha tabia ya hivi virusi. Na mpaka sasa 75% za uchunguzi wa kisayansi virusi vimebadilika tabia yake, badala ya kuua vimekuwa kinga. Are we together? Oh my God, oh my God. Vimegeuka kuwa vaccine. Unajua kuna vitu ambavyo tunaomba kwenye hii madhabahu, alafu wakati wa matokeo shetani anajaribu kuficha ficha aibu yake. Tunamuumbua kwamba mpaka sasa research duniani kote 75% badala ya virusi kuua vimekuwa vaccine, vimekuwa kinga ndani ya watu, na bado Mungu wetu atatenda. Washindi wachache wangesema amina, haleluya. Kwa hivyo ninawakaribisha sana katika hiyo ibada ya The Night of Vision, na wakati huu basi ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Ninakutakia siku njema ya baraka, uende ukauone mkono wa Mungu, upate kudumu hata wakati wa Koreshi. Nebukadneza apite, Dario apite, sijui na nani mwingine apite, mpaka wakati wa Koreshi bado utabakia kwa jina la Yesu Kristo. Na wale Waswahili wachache wazandiki walio na mithali inasema aliyeko juu mgoje chini atashuka, watakungoja hapo chini mpaka waliwe na mchwa, hutakaa ushuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Waswahili wabaya, aliyeko juu mgoje chini atashuka, hatushuki, tumegoma. Mungu awabariki sana. Ninawatakia baraka za Bwana. Mungu wa neema awatunze, na ninawatakia siku njema. Karibuni katika ibada ya Friday Prayer na ibada ya The Night of Vision, ibada ya usiku wa maono. Wale walioabudu nasi online wanaweza wakatoa dhabihu na sadaka zao katika namba zinazoonekana. Walioabudu nasi kwa njia ya radio, tutatoa sadaka zetu kwa njia ya Tigo Pesa 0675 111 555, 0675 111 555 na M-Pesa 0744 145 144, 0744 145 144, na jina litatokea KKKT Kijitonyama. Praise team, ninawakaribisha mnapofika hapa kwa ajili ya ibada ya sifa, wakati watu wa Mungu wakimtolea Bwana dhabihu na sadaka. Na karibuni kutoa sadaka katika vikapu vile vilivyowekwa pale na wazee wa kanisa. Tumefikia mwisho wa ibada hii. Pale nje pana vitabu na kuna kitabu cha Kutoka Ndoto Mpaka Hatima, t-shirt, kalenda pamoja na vikombe vya Smile Again. Ninawatakia siku njema. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Unaweza, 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 e Mwokozi.